Sisi walimu mara zote tunasema mechi wanayoenda kucheza Simba sio mechi ya kwanza, na wala hawaendi kucheza na mtu ambaye hawamfahamu, si ndio? Maana yake ni nini? Wao wanatakiwa wafanye analysis ya kutosha, kwa maana ya kujua uimara wa mpinzani, udhaifu wa mpinzani, lakini na hiyo ambayo kitaalamu tunasema ni X factor, kwamba wale Pirates watakuwa wanacheza kwao, ile itakuwa na influence kubwa au influence ndogo kiasi gani kwenye team. Na from there maana yake mwalimu kutokea kwenye uwanja wa mazoezi unatakiwa kuja na strategy ambao namba moja inatakiwa ika neutralize strengths ambayo mpinzani wako yuko nayo, lakini namba mbili iwe ni strategy ambayo inaweza ikakufanya ukatake advantage kwenye weakness ambazo mpinzani yuko nayo. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ambayo namna ambavyo unatafsiri muda ambao uko kati ya sasa na huo mchezo wenyewe ndio ambao unaweza ukadetermine timu inaweza ikafanya kitu gani, huku ukijua kwamba unacheza mechi away. Nini unachokitarajia kutokea kwenye timu ambayo unacheza nayo? Je, watakuja wakiwa relaxed kwa maana kwamba wako na confidence au watakuja wakiwa na pressure kubwa? Haya yote ni consideration ambazo unatakiwa kuwa nazo na ujue kwamba obviously hawa wakija, kwa sababu wako tayari nyuma na trail kwa goli moja, it's very obvious watakuja na pressure kubwa. Kama wanakuja na pressure kubwa, maana yake wanataka matokeo. Tunawezaje kuicontain hiyo pressure ambayo wanakuja nayo? Is down kwenye strategy ambayo timu itakuwa nayo. Kama tunaweza tukaimudu na tukaabsorb hiyo pressure ambayo wanakuwa nayo, maana yake sasa tunakuwa tu kwenye nafasi ya kwenda kwenye hatua ya pili, hatua ya pili ambayo ni sisi kutekeleza mashambulizi na kujaribu kushinda mechi. Sina wasiwasi kwa maana ya timu, sina wasiwasi kwa maana ya walimu wa timu. Haya ambayo nayasema si very obvious, nitakuwa naamini kwamba watakuwa wanajua na from there watakuwa wanajua ni kwa namna gani wanapaswa kujipanga ili kwenda kuwa kweli kwenye advantage ambayo tuko nayo, kwa sababu kama sasa hivi tunasema kwamba tuna advantage tayari tunaongoza goli moja, haitakuwa advantage kama dakika 90 za pili zitakuja kuisha kwa matokeo ambayo itakuwa naifanya hii goli moja ambayo tuko nayo lisiwe goli. Kwa hiyo namba moja ni lazima tuionyeshe kweli kwamba hii ni advantage, na ili tuwe na advantage maana yake we have to qualify.